Nabii Meja, kwema?
Kwema kabisa yani.
Mungu anasaidia.
Fresh, tuna furaha, tuna amani, tunamshukuru Mungu.
Upande wa pili wameanza kuungana na nyie, na wenyewe hawachezi wakipelekwa Zanzibar.
Wenyewe wanasema sijasikia milio, sijasikia nini, ndio hivyo. Yaani ni milio ambayo sio wakati tunazungumza walikuwa wanaona kama tunadeka, tunalalamika, tunafanyaje, lakini kiukweli mpira ni mchezo wenye matokeo ya kikatili na mpira ni mchezo wa kikatili sana.
Ndio hiyo.
Hasa mwenye mamlaka anapoamua kutumia mamlaka yake au madaraka yake vibaya. Sisi tulichokuwa tunapiga kelele, tulikuwa tunapiga kelele TFF baada ya kuona kama inatumia madaraka vibaya na inatuumiza. Wao leo na wanalalamika baada ya kuona CAF inatumia madaraka vibaya inawaumiza. Kwa hiyo ni wajue kwamba kuna wakati hata ukiwa mkubwa unatakiwa ulalamike. Kwa wakati sisi tunalalamika, walikuwa wanaona kama sisi tunadeka, lakini nao wenyewe sasa hivi wanalalamika, wanasema nao hawachezi. Kwa hiyo malalamiko yetu na malalamiko yao yamekuwa the same.
Kile ambacho mlichokuwa mnakisema nyie walikuwa wakioni, sasa wamekiona na wanakia experience.
Of course yes. Yani walikuwa wanaona sisi tunadeka, walikuwa wanaona kama 70, lakini tulikuwa tunaona kwamba mwenye mamlaka makubwa anaamua kutumia madaraka yake bila kuangalia kanuni na sheria. Na wao sasa hivi CAF wanaamua ukiangalia uwanja umekaguliwa wanavyodai wenyewe na wakathibitisha kwamba uwanja uko vizuri. Sasa hivi wanakuja na kauli nyingine wanasema kwamba uwanja hauko vizuri, umeelewa? Kwa hiyo ni namna ambavyo wakubwa wanaamua kuchukua madaraka yao. Kwa hiyo sasa na wao wajue kwamba sisi Yanga tulipoamua kulalamikia TFF tulikuwa tuna maana. Kama wanatuona sisi hatuna maana, basi wao hawana maana zaidi.
Mara baada ya hili swala kuendelea, upande wa pili mlionekana kufurahi sana, kufurahishwa na hichi kitu.
Sisi tutafurahishwa zaidi tutakapoona huyu, kwa sababu tuna uhakika kwamba hawachukui kombe. Ila furaha zaidi tutakaipata wakifungwa nje ndani.
Wakipigwa nje ndani.
Ndio ambacho sisi binafsi kama watu wa Yanga ndio tunachokihitaji. Tunatamani aende kule Berkane akafungwe, yani kwa maana Morocco, aje hapa kama atacheza kwenye uwanja wake ambao anafikia fikiaga vichwa vya kondoo na mbuzi.
Anafikia fikia?
Na kwa nafikiri wanalalamika, wanacholalamika nini? Hawalalamiki kuhusu pitch. Sababu wenyewe uwanja si hawana, kama ambavyo sisi hatuna uwanja. Sasa wanalalamika kwamba umetolewa uwanja wa Mkapa wa kwako. Umeelewa? Wanachokilalamika wao kuna vitu vyao wamevifikia. Kwa hiyo kuvihamisha na kuvipeleka Zanzibar, hiyo kazi nyingine. Ujue ni kama ukipewa sumu tena labda umenunua Ujerumani, sumu yako unaambiwa hii ndio ya kumuua kama ni mpenzi wako au ni ndugu yako au ni nani. Alafu unakuta umetengeneza juisi yako ukachukua ile sumu yote ukaiweka. Alafu yule unamtengenezea juisi akabadilisha glasi. Unafikiri unajisikiaje?
Akastuka.
Akashtuka akabadilisha ile glasi. Lazima roho iume, kwa sababu kwanza umeisafiria mbali sumu ile umekuja hapa, alafu yule unaimpa sumu amekuja ameshtuka. Ndio kitu ambacho hawa wenzetu kinachowaumiza kwamba tayari washafanya mambo yao kwenye ule uwanja, kwa sababu tangu mechi ya mwisho wamemaliza ile ya kuingia fainali, manake wakakabidhiwa uwanja wafanye wanachokitaka wao. Sasa washafanya mambo yao, alafu wamejikuta kwamba tayari siku zimebaki chache, alafu wamebadilishiwa maeneo.
Mene.
Umeelewa? Hicho ndio kinachowauma. Hakiwaumi swala la pitch, kwa sababu hata mechi yao na Stellenbosch si walienda kuicheza Zanzibar.
Wacheza Zanzibar na kelele ilikuwa hamna.
Kwa sasa Zanzibar kuna shida gani? Shida yao ni kwamba kuna mambo yao wameyafanya pale. Sasa namna ya kuyabeba kuyapeleka kule tena, maana kwanza wanaingia gharama ya nyingine, alafu kule Zanzibar mambo hayo unajua watu wale wamekaa kiimani imani sana.
Kiimani imani.
Kufanya mambo yao ya ajabu ajabu inakuwa ngumu. Kwa hiyo
Ndio maana Nabii Meja tumesikia milio kutoka kwa uongozi mpaka kwa mashabiki. Kumbe siri ndio hiyo imejificha Meja.
asili ndio hiyo, na ndio maana kwenye mechi yetu ile walikuja na mambo yao yakashindikana kufanyika, kwa sababu kwa kawaida nadhani unajua, kama hujui basi wanaofuatilia habari watajua, mechi kati ya Simba na Yanga tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu huu hawajawahi kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi, iwe Simba iwe Yanga, kwa sababu ya hofu ya haya mambo. Sasa ukiona mtu anakuja kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi, maana tayari kashatengeneza hofu, anatafuta sababu tu. Umeelewa? Kwa sababu yao walikuwa wanaitafuta wameipata, mwisho wa siku mechi imehairishwa. Angalia sababu yao walioitoa ni sababu kwa sisi hatuchezi mechi mpaka tujue yule aliyewatuma waliotuzuia sisi kwenye uwanja.
Kwenye uwanja.
Umeelewa? Hiyo ndio sababu ambayo waliainisha.
Nimeelewa.
Lakini baada ya bodi ya ligi kusema mechi itachezwa tarehe 15, hawa nguvu mbili wamekubali kucheza mechi. Je, wametajiwa?
Hajatajiwa. Hatujasikia.
Umepata concept hapo?
Nimepata.
Yaani kwamba madai yao ni kwamba hatuchezi mechi mpaka tutajiwe nani aliyewapa mamlaka waliotuzuia sisi mabaunsa ili tusicheze. Sawa, sababu hiyo mpaka leo haijaainishwa.
Haijaainishwa.
Lakini bodi ya ligi walivyokuja wakasema mchezo tunaubadilisha, tunaupanga tarehe nyingine. Hawa wamekubali, wakasema tutacheza. Sasa ile sababu ya kwanza iko wapi? Kwa hiyo ukiona ni kwamba sasa hivi wanatapatapa.
Wanatapatapa. Wakubwa wameamua kwamba mechi ile haichezwi pale kwa sababu kuna viashiria vya mambo yao ya ovyo ovyo wameviona. Alafu kingine, ile pichi yetu sisi ni mbovu, yani pichi imechoka sana.
Ile pichi yetu.
Ule uwanja umechoka, unatakiwa sio kufanyiwa viraka. Ule uwanja unatakiwa nyasi zile zitolewe zote ziwekwe nyingine. Kinachofanyika ni kwamba gharama kubwa inatolewa na Mheshimiwa Rais, lakini ambao wako kwenye mamlaka yake wa chini. Na hii taarifa ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anatakiwa ifikishiwe tu live kwamba walio chini yake wanamuangusha. Anatoa gharama kubwa kwa akiamini kwamba uwanja unafanyiwa marekebisho, watu wanafanya ujanja ujanja, wanachukua vinyasi hivi wanabandika hivi wanabandika hivi, mwisho wa siku ndio vile. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naomba upate taarifa hii kwamba walio chini yako wanakuangusha, wanakupa taarifa ambazo sizo, kwa sababu kama uwanja uko sawa sawa na fedha imetoka, umeelewa, kutoka serikalini, kwa nini uwanja huu unafungiwa tena?
Unakuwa unajiuliza unafungiwa fungiwa.
Inatakiwa watu wawajibishwe. Mambo kuleta siasa kwenye mambo ya michezo, sababu hii ni aibu kwa taifa. Sisi ni host wa AFCON 2027, si ndio?
Yeah. Yeah, 27.
Umeelewa? Ehe. Kwa hiyo wanatakiwa watu wanaoleta miausho miausho na kutuharibia sisi wawajibishwe. Hivi vitu nyinyi wanahabari mnavichekea, lakini havileti sura nzuri kwa taifa. Hiki kilichotokea leo kuambiwa kwamba uwanja hauna vigezo, manake ni kuna watu ambao wanaita ujanja ujanja. Haiwezekani unafungia uwanja kwa ajili ya marekebisho, anakuja Yanga anaomba acheze mechi, unamruhusu.
Unamruhusu.
Anakuja Simba anakuja anaomba mechi, anamruhusu. Hivi kweli nyinyi mko serious au mnachukua fedha ya Mheshimiwa Rais na kodi zetu kwa ajili ya kufanya mambo ujanja ujanja? Hivi vitu ambavyo havitakiwi kuvichekewa na vinatakiwa viambiwe kwamba hawa watu waliokuwa chini ya rais wanamwangusha Mheshimiwa Rais kwa kumpa taarifa ambazo sizo. Yes.
Hapo Meja, inasemekana hii mechi na nyie kuna mkono wenu. Mnaicheza, wanalia mnaicheza hii mechi, na hii yote nyie ndio mmefanya, mmechora huu mchoro, mmeuchora mechi kupelekwa Zanzibar.
Kama taarifa hiyo iko sahihi kama unavyosema, mimi sijaipata rasmi, lakini kama itakuwa hivyo mimi nitakuwa nachekelea kwa sababu mimi sehemu ambayo nguvu mbili anafanikiwa mimi nasikia vibaya. Kwa hiyo kama ni kweli kuna watu wanatoka Yanga wamehusika kwenye jambo hili, itakuwa na jambo jema kwa sababu of course kama wamefanya jambo kwa na likafanikiwa vizuri kwamba wakaenda kucheza Zanzibar kule na wakafa, itakuwa jambo jema.
Unafurahi.
Sasa itakuwa jambo jema, japokuwa sina taarifa rasmi kwamba viongozi au watu wa Yanga wamehusika na jambo hilo, lakini kama itakuwa kweli wamefanya jambo hilo, watakuwa wamefanya jambo jema sana.
Sherehe sana.
Hii nitafanya kwenye nitaingia kwenye upekuzi wangu na kuangalia kwenye makablasha yangu kama kweli kuna watu wamehusika kufanya nguvu mbili kwenda kucheza kule. Jambo jema sana, jambo la maana.
Jambo jema sana.
Kila huyo mtu atakuwa ni mtu wa maana sana huyo.
Unamuona mpinzani wako kutoka kesho
Kwa maana gani sasa?
apate walau hata sare. Wanasema wenyewe kwenye viwanja vigumu ndo wamezoea.
Yaani wanachotakiwa wao kufanya ni kupunguza idadi ya magoli. Umeelewa? Wao wanachofanya kupunguza idadi ya magoli, na kwa fitina ambayo nimeipata kwa yani za chini chini ni kwamba ikitokea pua ya Mukwala imejitokeza tu offside.
Ikitokea
Yani hata kama nguvu mbili waanziane mpira nyuma, alafu wapige mpira mpaka golini, bado hiyo ni offside.
Offside. Hiyo fitna hiyo.
Wewe.
Unasipatia wapi Meja?
Morocco wako vizuri.